Urudishe cash, usirudishe na deni. 6:3 Marko.
6:3 Marko
Andiko iko mingi, kuna Mathayo 1:1,
6:3 inasema Marko
kuna kitabu cha Luka 1:26. Soma hiyo.
6:3 inasema huyu si yule seremala
Huyu si yule seremala, mpe maiki.
mwana wa Mariam. Karibu
Huyo seremala mwana wa Allah ambaye ni nani?
Mariamu ni Yesu.
Ni Yesu.
Nisomee mahali vile Maria alipata mimba ya
1:26 Luka. Kula hiyo hiyo ya jioni hiyo, tamu sana hiyo.
mwezi wa 6. Posho mwezi wa 6,
Mwezi wa 6.
malaika Gabriel alitumwa na Mungu
Amira ametua 9.
kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Naam. Mpaka mji wa Galilaya.
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira
Safi. Kwa mwanamwali bikira na nani?
aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariam.
Fanya haraka haraka.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Teremka kama cherani hapo.
Malaika akamwambia, usiogope Mariam, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Ingine ni 14, ingine ni
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu.
kuna ingine ni 14 part 1,
Mpe maiki.
Umepata jibu?
Nimepata jibu. Very good.
Swali lingine usiniulize about that.
Maiki ni yako. Maiki ni yako. Hiyo tumemaliza kabisa. Kwamba tumeelewana mimi na wewe kwamba Maria ndiye alimzaa nani?
Yes.
Waislamu wanaosema Maria ndiye alizaa Yesu, mkono juu. Mariamu, takbir. Haya, tuweke chini. Ndio maana tunasema Isa ibn Maryam. Tulimaliza hiyo. Sema bismi
Bismillah.
Rahman.
Rahim.
Ala.
Very good. Haya, mtu anajua Takbir. Huyu rafiki yangu huyu. Haya, mpe huyo hapo.
Huyu anaweza sana.
Mpe huyo hapo.
Pia huyu imekeke.
Kuja kwa masuala muhimu. Ndugu yangu, habari yako?
Sijambo.
Hebu nikumbushe kwa jina.
Kwa majina ni Jose, in bracket Yusuf kwa Kiislamu.
Asante sana. Sasa ndugu yangu, Wakristo mnasema Jose, sawa?
Yeah.
Waislamu wanasema, kwani alikuwa anaitwa nani?
Yusuf.
Alikuwa anaitwa Jose ama alikuwa anaitwa Yusuf?
Nani?
Huyo.
Mwenye alikuwa yule Joseph?
Huyo.
Mimi.
Joseph huyo.
Si alikuwa anaitwa Joseph?
Alikuwa anaitwa Joseph.
Yeah.
Joseph ni kizungu, wa Kiswahili
Yusuf.
alikuwa mzungu.
Hapana.
Ala, kwa hivyo ni
Usiseme ni Muislamu lakini mimi sijui hapo.
sasa kwa sababu haujui hapo ndio mimi nikakusaidia. Wewe ni wa kanisa gani?
Si mimi ni Mkatoliki kawaida.
Wewe ni Mkatoliki.
Yeah.
Kweli eh? Asante sana.
Asante.
Mkatoliki. Sasa umefikiria uko na swali ya kuuliza?
Niko na swali ya kuuliza jioni ya leo.
Uliza swali yako.
Jana jioni ukitoka hapa mlisema shetani anakaanga kwa kanisa. Ni ukweli ama ni ukweli?
Hiyo ni ukweli.
Shetani anaweza kuwa anakaa kwa kanisa ama shetani anakaanga kila mahali?
Sio mimi ndo nimesema. Huwezi kupata shetani kwa msikiti.
Hakuna. Shetani ako kila mahali, hata mwenye ako hapa yeyote ako na shetani.
Sawa, lakini bedroom yake ni wapi? Mpe arudie tena. 1:10, 1:12, 12. Kitabu cha wewe unauliza polisi marungu.
Haya,
Wewe unauliza wewe.
kila mmoja yuko hapa lakini ana bedroom yake.
Soma hiyo. Lakini ikifika usiku kuna mahali anaenda kulala.
Na shetani analala wapi?
Sasa hapo kitanda ya shetani hiyo. Soma.
Hii hapa. Angalia vizuri.
Wala Jibril huyu.
Yeye
Amina ametua.
Ndio hiyo nakuja.
2:12 Ufunuo.
sikiza kwanza. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa, yeye ashindaye hatapatikana madhara ya mauti ya pili.
Naam. Safi.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo
Naam. Angalia ndugu yangu, haya ndiyo anenayo.
yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili,
Hebu sikia, hii panga ni makali kweli. Kwa nini?
Napajua ukaapo hapo hapo kanisani, ndipo penye kiti cha enzi cha shetani.
Wapi? Ehe. Mpatie sitting room ya shetani iko wapi?
Karibu.
Tulia kwanza wewe. Ndugu yangu.
Ngoja kidogo nikwambie.
Kabla hujaniambia. Kabla hujaniambia. Kiti ya rais iko wapi?
State House.
Iko State House.
Yeah.
Na wewe kiti yako iko wapi?
Kwa nyumbani mahali nalalanga.
Asante sana. Kiti ya shetani iko wapi?
Iko kwa kanisa la chini.
Sio lakini. Simpe maiki. Sijasema upeane.
Ngoja kidogo nikwambie.
Subiri kwanza. Ukiongeza lakini kwa kotini, ukienda ukiongea kwa kotini, kwa koti. Ukienda ukiongea useme lakini niliiba, lakini sasa unaongeza miaka 10 tena. Ukisema useme lakini, sema niliiba, mnisamee. Basi. Umefahamu ndugu yangu?
Unaona hivi?
Sasa wewe sema hivi kwamba nimekubali kiti cha enzi cha shetani iko kanisani, lakini mnisamee kwa sababu ni Mkristo.
Wacha turudi nyuma kidogo. Kwanza to describe about the word Satan. Who is the Satan?
Shetani, mpe maiki huyo.
Yeah.
Shetani huyo hapo.
16:23. Biblia itajibu, sio wewe, Biblia itajibu.
Hebu sikia shetani hapo.
Biblia itajibu. 16:23 inasema, kitabu cha Mathayo, akageuka akamwambia Petero,
Naam. Naam. Akageuka akamwambia Petro, nani?
nenda nyuma yangu shetani we, ukikwazo kwangu.
Mpe maiki. Ndugu yangu, Yesu anasema Petro ni nani?
Shetani.
Ala, na Petro ndio walijenga nini juu yake?
Kanisa
Kwa hivyo ilijengwa juu ya nani?
ya shetani.
Meisha hiyo.
Turudi huko.
Wewe sijakupa maiki, sijakupa maiki. Mpe kwanza, nitakuja kwako. Wewe ulikuwa hutaki maiki. Ilikuwa nikikupatia unatupa. Sasa hivi unataka tena. Tarudi kwako. Tarudi kwako. Ndugu yangu, maiki ni yako sawa? Tarudi kwa huyo. Sasa tumesema hivi kwamba kanisa limejengwa juu ya nani?
Unajua hivi?
Jibu kwanza ndio tuende mbele. Kanisa imejengwa juu ya nani?
Ngoja huyu akujibu kiasi.
Takuja kwake. Sasa ni time yako. Wewe si ulikuja hapo ulikimbia? Si Waislamu walikupea kiti ukakaa? Sasa hiyo kiti fanyia kazi hapo eh?
Sawa sawa.
Ukipewa maiki jibu swali. Twende. Sasa ni hivi, tumepata kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Iko kanisani.
Very good. Ni mimi ama ni Biblia?
Biblia ndio imeongea hivyo.
Ala, ndo nikasema hivi, kuna mtu anaitwa Petro, si ni kweli?
Alikuwa mtume wa katika wale 12.
Kwa Yesu, si ni kweli? Yesu ameita Petro ni nani?
Alimuita shetani kwa sababu alikuwa anamsumbua. Alikuwa anapeana yani for example.
Ehe. Kwa sababu anasumbua Yesu sana, si ni kweli? Sasa huyo Petro ndo kanisa imejengwa juu,
Ikujengwa juu yake
mpe huyo 18 hapo, wewe unapeana maiki wapi?
16:18.
Tena huyo hapo.
16:18.
Sikiza vizuri wewe.
Leo unakataa, sasa ile umekubali.
Jibril ameua kabisa.
16:18.
16:18.
Ndio ishaiva hivyo.
Sikiza vizuri, kanisa iko juu ya nani? Inasema, akasema,
Na wewe ndio Petro.
16:18 Mathayo.
16:18.
Wewe ndio Petero na juu ya mwamba huu.
Nawe ndio Petro, na juu ya mwamba huu.
hii Biblia kidogo imeandika vice versa, ndio maana. Haya, konalo inasema 16:18. Nami nakwambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Ehe. Naam. Nini? Mpe maiki.
Karibu.
Yesu anasema atajenga nini juu ya Petro?
kanisa.
Ala, ambaye Petro ni nani?
Alipeana mfano kwa Petro kama kanisa. Alimuita shetani, lakini yeye sio shetani.
Ala. Sasa hiyo mimi pia nakubaliana wewe kwamba Petro alikuwa anasumbua Yesu, si ni kweli?
Si ndio?
Akaitwa nani?
Shetani.
Kwa hivyo kanisa imejengwa juu ya nani?
Ilijengwa juu ya Petro.
Ambaye ni nani kwa mujibu wa Yesu?
Ni mtume wa Yesu.
Rudia 23 hapo hapo.
23 nasema
25.
23.
Soma.
Akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani we, ukikwazo kwangu.
Nani? Mpe maiki. Petro ameitwa nani?
Ameitwa shetani.
Ambaye imejengwa kanisa juu yake, sawa? Kwa hivyo kanisa imejengwa juu ya nani?
Imejengwa juu ya Petro
Ambaye ni nani?
ambaye ni shetani, ako kwa kila mtu.
Asante sana.
Si ni ukweli? Shetani ako kwa kila mtu.
Kwa kila mtu. Sasa ndo tukasema hivi kwamba wewe haujakosea. Unajua kwa nini? 11:17 Wakorintho wa kwanza. Iko kwa kila mtu.
Wewe ndio yona mwenyewe. Nakuona. Ngapi?
11:17 Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza
Namaliza kabisa sasa.
11:17.
17.
Sikiza vizuri hiyo. Lakini katika kuagiza haya
Lakini katika kuagiza haya siwasifu.
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida
Mnakusanyika kwanza si kwa faida.
bali kwa hasara.
Mpe maiki kwanza. Ndugu yangu, kuna mahali watu wamekusanyika, sawa, lakini hatujaambiwa ni wapi, sawa?
Yes. Ni ukweli.
Tumeambiwa hawajakusanyika kwa faida, bali kwa nini?
Kwa hasara.
Unajua ni wapi hapo?
Inaweza kuwa ni kwa kanisa ama kwa msikiti, sijui ni wapi.
Aya, mpe sasa tujue ni wapi.
Biblia itasema, usiandike na mate wino upo. Inasema kwa maana kwanza mkutanikapo wapi?
Kwa maana mpe maiki.
Kanisani. Karibu.
Kwa hivyo mkusanyiko wa hasara hiyo inapatikana wapi?
Kwanza
Kwanza sio kwanza. Hiyo mkusanyiko ya hasara inapatikana wapi?
inapatikana kwa kanisa.
Kwa hivyo wewe unataka hasara ama faida?
Hakuna mtu anataka hasara hata
Very good. Lakini tukapata hasara iko wapi?
iko kanisani.
Lakini wewe hutaki nini?
Sitaki hasara.
Kwa hivyo inafaa ukuwe nani?
Mimi. Wewe sitaki kujua mimi nikuwe nini, nikuwe Muislamu, nikuwe Mkristo, sitaki kujua, mradi tupatane mbinguni.
Ili uingie kanisani unapata nini? Ili uingie kanisani unapata nini?
Si kanisa yote ukiingia unapata hasara.
Hapo imetaja kanisa gani?
Unajua makanisa ni tofauti tofauti.
Ala, hiyo yako ni Biblia ama sio Biblia?
Unajua Biblia ya hii makanisa mengine ifanane ya Katoliki.
Kwa hiyo Biblia tofauti pia. Wewe unaingia kanisani.
Si ndio?
Wapi andiko Yesu aliingia kanisani?
Si Yesu aliingia kwa sinagoge?
Kumbe wewe unajua eh? Kwa hivyo Yesu hakuingia wapi?
Kanisa, unajua sinagoge ndio kanisa.
Sinagogi ni wapi? Sinagogi
Ndio kanisa.
ni kanisa.
Unajua kanisa ilikuja baada ya wakati, unajua kanisa ilikuja wakati wa
Subiri kwanza, nauliza hivi. Sinagogi ni kanisa?
na ni msikiti.
Ni sinagogi stroke msikiti.
Yeah.
Hiyo ni mpya sana hiyo.
Na kuambia hivi, the word church ilikuja baada ya, ilikuja na hii maandiko ya New Testament.
Sawa kabisa. Ndio mimi nikasema hivi, kunayo andiko Yesu aliingia kanisani?
Hakuna mahali imeandikwa hivyo.
Hakuna. Haya, mpe msomaji maiki.
Wacha nikuulize swali moja kitambo nipeane. Yesu alikuwa anaingia kwa msikiti?
Bas. Haya, mpe sasa.
Alikuwa anaingia?
Nakupa andiko. Nakupa andiko hiyo hapo.
Unataka kumaanisha Yesu alikuwa Muislamu?
Mpe huyo. Sio mimi maandiko hiyo, mpe huyo. Ukaambia mpe unapeana. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Umeona bwana? Hivyo ndo tunakwenda.
Tena nauliza ni kweli?
Ni kweli tunakwenda pole pole tu, pole pole. Na mimi najua nyinyi watu wawili pale, nyinyi mnapendeza sana. Mkikuwa Waislamu mtavaa kanzu nyeupe nyeupe kama hii kabisa. Mtavaa kanzu kwenda msikitini kama Yesu. Waseme la ilaha illa Allah bas. Yaani mseme Mungu ni mmoja peke yake. Waislamu wangapi wanakaribisha hawa katika Uislamu? Waislamu wangapi? Umeona bwana? Hebu angalia hao. Haya, tuweke chini. Umeona? Sasa Waislamu, kuna taarifa ambayo tumepata muda si mrefu kwamba